Mwana Hasbilioni Mwijaku amejikuta akishambuliwa na watu mitandaoni baada ya Mwijaku pamoja na Baba Levo kuweza kushare sehemu ya video ambazo zinawaonesha wakiwa wanaenjoy tamaduni za nchini China. Moja ya video ambayo imesambaa mitandaoni ni video ambayo inamuonesha Mwijaku pamoja na Baba Levo wakiwa wanazijaribu pigo nyingi zile za nchini China. Nazungumzia michezo ya ngumi, aina zinazoonesha namna ambavyo wanapigana, yani staili mbalimbali za upiganaji kule nchini China. Lakini sehemu ya video ambayo ilileta shida zaidi ni video ambayo ilimuonesha Mwijaku akiwa anaenjoy kwenye duka la moja ya Wachina kule kule nchini China, na baadaye akajikuta amembeba na kumnyenyua kwenye video hiyo. Hapo ndipo maneno yamezaliwa kwa wingi, kila mmoja akizungumza kile ambacho alikuwa yeye anakiamini. Kwa mfano, nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram na kuzisoma baadhi ya komenti za wadau ambao walikuwa wameona video hiyo. Wengi wao ni wale wanaompongeza kwa juhudi na wengi wao pia ni wale ambao wamekuwa wakikosoa kile ambacho alikifanya. Je, ukitazama hii video utagundua nini juu ya hii style ya Mwijaku kumbeba huyu dada? Inaweza ikawa ni kosa kisheria ama ni jambo la kawaida tu, watu walikuwa wanavaibika huko huko nchini China. Itazame halafu niambie kwa njia ya comment.